Kila mmoja ana haki. Kwa ujumbe wangu wa kwanza, kila mmoja ana haki, na usidhulumu haki ya mwenzako, na usiingilie haki ya mwenzako. Tukiweka sehemu ya kutembea kwa mguu, tusiwadhulumu watembea kwa mguu. Tukiweka sehemu ya kuweka fremu ya duka, usimzuie mwenzako mwenye fremu ya duka, kwa sababu kila mmoja ana haki. Hapo tumeelewana? Sasa kwa maneno haya nataka niseme yafuatayo. Wiki mbili zijazo, kuanzia leo, wiki mbili zijazo tutakuwa na mabasi ya mwendokasi 250. Yote yanaanzia Mbagala, yanakwenda Posta, yanakwenda Kariakoo, yanakwenda Moroko, yanakwenda Kimara. Katika haya 250, 99 tayari yanakaribia. Yaani 99, yani kama tungesema yako kwenye meli, yako mbele kidogo. Zanzibar kwa mbele kidogo. Ile meli inakuja taratibu, mabasi 99. Tunapokwenda kwenye mabasi 99 haya kwa ajili ya kupunguza adha na maumivu ya wanambagala, lazima tushirikiane kwenye zile haki nilizosema mara ya kwanza, kila mmoja apate haki. Mabasi yakipita hapa pembeni, tunahitaji watembea kwa miguu wapite, wapande hapa juu darajani, waje wapate huduma nini ya usafiri. Sasa niwaombe, kuanzia leo ule utaratibu wa jioni kupanga biashara mtu ache. Tuanze kujizoesha. Sihitaji kutumia nguvu, sihitaji kutumia polisi, sihitaji kutumia mgambo. Nikasema nije tuongezee, tuelezane. Tuanze kujizoesha kutoka, kwa sababu mabasi nitakapoyaleta, kama hujajiandaa usinilaumu. Nimekuja kukuambia mapema, kuanzia leo anza mazoezi ya kuto kupanga biashara huko. Na muambie wenzenu waanze mazoezi ya kuto kufanya biashara kwenye njia za mwendo kasi. La kwanza. La pili, waache maeneo yote pembeni ya barabara, sehemu ya kutembea, watembea kwa miguu. Tunaelewana? La pili, mnaona ile miamvuli iliyokuwa kwa sehemu ya kutembea kwa miguu, anzeni leo taratibu kwenda maeneo ambayo mwenyekiti wenu na timu yao wamepanga maeneo ya wafanya biashara wadogo wadogo. Iko mitaa mingapi? Mitaa 11.
Tunapozungumza manispaa ya Temeke, wamiliki wa manispaa ya Temeke ni wananchi wote wa manispaa ya Temeke, ndio wamiliki wa manispaa ya Temeke. Na tukisema manispaa ya Temeke tunazungumza rasilimali zote zilizopo pamoja na watu, ndio tunamaanisha halmashauri. Tunapokutana hivi ni kuja kuzungumza mustakabali unaohusu maisha yetu na rasilimali zetu na shughuli zinazofanyika katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mikutano hii tuone kwamba ni mikutano ina tija kubwa sana sana na sana. Na pale anapokuja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu ndio msimamizi, mlezi na mwangalizi wa halmashauri. Amekuja kuzungumza na watu wenye halmashauri yao.
Mnavyojenga masoko yenu, serikali naomba mnisikie, mnavyojenga masoko yenu, jengeni na ratiba ya wauza mitumba. Masoko yenu mengi mmeweka watu wa nyanya nyanya, mboga mboga, si watu wa kuku. Kuna vizimba au kuna maeneo, hii inakuja kwa afisa biashara, kuna maeneo tuliyaomba sisi kama wafanyabiashara barabara tuondokane na barabara, tuliomba eneo la mbele pale la soko, tulizunguke lile eneo la soko, lakini tulinyimwa, tukaambiwa ile eneo ni parking. Sasa leo hii nashangaa vizimba vimeota. Je, ile parking imekufa au parking ipo?